Mara baada ya kuwa na msimu mbovu kwelikweli kwa msimu huu wa 2023 2024 tokea alipoingia mwekezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba. Hapa namzungumzia Bwana Mohamed Gulam Hussein Dewji ama Mo Dewji kama alivyozoeleka na watu. Basi klabu ya soka Simba kwa msimu huu huenda ukasema ndio msimu mbaya zaidi kwelikweli, kwa sababu katika misimu yote saba ama misimu yote sita ambapo ilikuwa ni chini ya Mohamed Dewji, Simba alikuwa akitafuta nafasi ya kwanza tu, alikuwa akishindania nafasi ya kwanza tu, lakini kwa msimu huu inakuwa ni ngumu kwelikweli, kwa sababu mpaka hivi sasa wanatafuta nafasi ya pili. Huenda hata kama bado bingwa hajaweza kutangaza, lakini nafasi ambayo Simba wanaitafuta nayo kwa tochi, basi nafasi ya pili. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu zaidi katika misimu yote ambayo Simba amekuwa akishiriki, ingawa wengine hawaoni tofauti, lakini bado huenda mambo yamekuwa magumu kwelikweli na kikosi cha klabu ya Simba ambapo tumeweza kushuhudia yote. Lakini moja kwa moja nawaambia kikosi cha klabu ya Simba msimu huu kitakwenda kupiga panga la maana, kupunguza wachezaji wengi kwelikweli, na hatimaye kuweza kujiandaa na msimu unaoweza kufuata, mambo yaweze kuwa bull na mabulbul kwa upande wako. Moja kwa moja tegemea baadhi ya wachezaji wengi ambao watu waliotarajia kuachwa wakaachwa vile vile, na wale ambao watu hawakutarajia kama wanaweza wakaachwa wakaenda kuachwa vile vile. Lakini moja taarifa ambayo tumeipata mpaka hivi sasa ni kuelekea usajili mwingine, ambapo miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba ni bwana Henock Inonga Baka. Mchezaji huyo ambaye alitangaza kuaga kabla ya msimu huu kuweza kutamatika, basi moja kwa moja tunaweza kushuhudia uongozi wa klabu ya soka Simba ulijaribu ama unaendelea kujaribu kumshawishi kubaki, lakini uwezekano wa Henock Inonga Baka Varane kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba umekuwa ni mgumu kuliko. Hivyo Simba iliwabidi waingie sokoni kuweza kusaka saini ya mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuziba pengo la Henock Inonga Baka ambao wao wakipenda kumuita Varane. So moja kwa moja klabu ya soka Simba iliamua kutua katika klabu ya soka ASEC Mimosas na hatimaye kuweza kunasa beki ambaye atakwenda kunasa ama kukaa katika nafasi ambayo kikaba na Henock Inonga Baka akitengeneza pacha nzuri na Che Malone Fondoh. Mabosi wa klabu ya Taifa anasema mabosi wa klabu ya soka Simba mshatuma mtu kwa beki wakati wa ASEC Mimosas Anthony Tra Bi Tra mwenye umri wa miaka 25. Hesabu za vigogo hao wa Simba zinakuja baada ya kutokuwa na uhakika kubakia kwa msimu ujao kwa beki wao wa kikosi hicho Henock Inonga Baka, ambaye taarifa zinaeleza mwishoni mwa msimu huu anaweza kuondoka ili kutafuta changamoto mpya, huku FAR Rabat ya Morocco ikimhitaji. Tra Bi Tra ameiongoza klabu ya soka ASEC Mimosas kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akionyesha nia ya dhati ya kutaka kuondoka kutafuta changamoto mpya baada ya kutumikia timu hiyo tangu mwaka 2021 akitokea FC Foix. Tayari mabosi hao wameanza kujipanga mapema baada ya kuona ubingwa alikuwa msimu huu ni mgumu kuchukua, kwani watani zao Yanga wako kwenye nafasi nzuri ya kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo, jambo ambalo hawataki litokee msimu ujao. Simba mpaka sasa ina asilimia kubwa ya kumpata beki mzawa wa Coastal Union Lameck Lawi mwenye uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti kuanzia beki wa kati, beki wa kushoto na kiungo wa kati, jambo ambalo linafanya kuhamishia nguvu kwa nyota wa kigeni. Hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata kuhusiana na mchezaji huyo bwana Anthony Tra Bi Tra. Wewe utatuandikia kwenye comment hapo chini mchezaji huyo au unamuonaje? Weka kwenye comment hapo chini. Je, kama hujawahi kumuona, wewe tuandikie kwenye comment, sisi tutakuja kuonyesha highlights za mchezaji huyo. Kama ndio mara ya kwanza kutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapa hapa Ruje wa Talent kwa ajili ya taarifa mbalimbali za usajili. Asante.